Wa amma iqabu almu'ridina anhu almutakabbirin anil amali bih, ama adhabu ya wenye kuupuuza huo mwongozo, wenye kutakabbar kuacha kuufanyia kazi, fahuwa ash-shaqa'u wad-dhalalu fi dunya wal akhirah, adhabu hiyo ni uovu na upotevu katika dunia na akhira. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika atapata yeye maisha ya dhiki, maisha yenye dhiki. Fahuwa fi dunyahu fi hammi, atakuwa katika yeye katika dunia yake atakuwa katika huzni wa qalaq, na ile jekijeki la roho, mtu mwenye wasiwasi, mwenye hivi na qalaq, wa qalaq nafsi, na jekijeki la nafsi. Laysa lahu aqidatun sahiha, hana itikadi iliyo sahihi. Yani mitihani yote ya kilimwengu ambayo inahitaji mtu mwenye imani ya qadar, yeye hana hilo. Sasa subira kwake itatoka wapi? Akikosa hiki, akikosa kile, ana hofu ya hili, liko pale, wakakimbilia kwenye mizimu, wakakimbilia kwenye matambiko, kwa waganga wa kishirikina, kwa sababu hawana mahali pa kukimbilia, hawana hidayah. Ukimwona mtu anapapatika namna hii, mara ana waganga 20 kidogo, ni kwa sababu kuna kitu amekikosa, kuna kitu amekikosa. Na wewe kwa sababu kuna kitu umekipata, wala huna habari, huna habari na hao waganga wala matambiko wala mizimu. Wewe waona mambo yote yanakwenda kwa aqdar, limetokea ile, hii ni qadari ya Allah, msiba umetupata katika hili, kwa sababu tayari una mwongozo. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma. Kwa hiyo wewe unaliwazika na haya kwamba haya ni katika makadir ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapopatwa na mtihani umejikungua, hapa si bure, ni dhambi, nifanya dhambi mimi. Na huyu ndio mtu mwema. Sasa kile unalolipata katika mtihani waituhumu kwanza nafsi yako kwamba mimi nimemkosea Mola wangu, amenijaribu katika hili. Wainasibishia udhaifu, upungufu nafsi yako, na hivi ndivyo ilivyo. Lakini kuna watu bwana, yeye akijikungwaa tu atampigia simu mganga wake, njoo mara moja basi njoo, ataitwa, atakwenda, ataacha shughuli zake zote, pigana miadi za maana kabisa, bwana nimepata dharura bwana, tunaona kuna jambo gani, kumbe kwa mganga bwana. Kwa nini? Kwa sababu jana alijing'ata wakati alikuwa atafuna, jana alijikungwaa, kuna mambo yaelewe elewi hivi. Allahu almusta'an. Kwa hiyo mtu ambaye hana muongozo, hana tauhid, lazima yatakhabat fi hadhihi dunya. Utaishi vipi na dunia na matukio mengi? Ndio ukaona kwamba soko la waganga wa kienyeji limepata yani limekuwa kubwa, kwa sababu watu hawana mahali pa kukimbilia, wamekosa tauhid. Yani wewe jichukulie nafsi yako tu namna unavyopata amani katika nafsi yako. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akizungumza makundi mawili haya katika Al-An'am, akasema fakaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayu al-fariqayn ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokuwa akijadiliana na jamaa zake, yeye akawaambia, vipi mwataka mimi niviogope vile ambavyo mmemshirikisha navyo Allah subhanahu wa ta'ala na hakuteremsha Allah kwa hivyo hoja yoyote. Fakaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billah, wala nyinyi hamna hofu, hamuogopi kwamba nyinyi mmemshirikisha Allah na kwa vitu ambavyo hakuteremshia Allah juu yake sultani yoyote, hoja yoyote. Fa ayu alfariqayn ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun, ni lipi kati ya makundi mawili, kundi letu sisi na kundi lenu nyinyi, ni kundi gani ambalo linastahili kuwa katika amani kama ikiwa nyinyi mnajua? Hebu niambieni. Anasema Allah, alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin, wale ambao wameamini na hawakawa hawakuichanganya imani yao na ushirikina. Ikawa mtu anaishi Hana chembe ya ushirikina. Anasema ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, hao ndio wenye amani na hao ndio walioongoka. Tena Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hayo akathibitisha kwamba hizi ni hujja kutoka kwake, amemfundisha Ibrahim. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Hizi ni hujja zetu tumempa Ibrahim. Kwa hiyo wewe usishangae sana kuona watu wanakimbizana kwenye milango ya waganga wa kienyeji, kwenda kupiga maramli, kwenda kufanya hivi, ni kwa sababu wamekosa tauhid. Kwa hiyo nyoyo zao hazina amani. Paka tu anaweza kumfanya asilale, paka alia tu, paka uko nje, oh basi halali. Na pengine akahama nyumba nzuri tu, akatafuta mahali huko, akaenda mbali huko, kuna wachawi wanga wengi, hawezi kulala. Njiwa tu anaweza kumfanya asilale, akiona tone la damu, oh basi hana amani. Sasa wewe ukipata amani hiyo kwa sababu ya tauhid, shikamana vizuri, kwa sababu watu hawa wako katika maisha ya dhiki. Hawezi kukanunua gari atembee tu hivi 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 tu, haiwezekani hata siku moja. Nyumba aingie tu hivi, hawezi hata siku moja. Lazima kuna mambo chungu nzima ayafanye. Hana amani, yuko kwenye dhiki. Ndio kuna bwana mmoja alikuwa anasema, akamtaja mwanasiasa mmoja, umeona yule fulani, yule bwana anapenda ushirikina kweli kweli bwana. Ukimwona yuko kwenye sura ya dini. Anasema siku moja tumekwenda mkoa fulani, akautaja. Tumefika bwana, akatupeleka kwa mganga wa kienyeji, kumbe ni mganga wake. Kila mkoa na waganga. Sasa yule mganga akawapeleka huko ndani ndani huko, alafu akamwambia mkifika hapa sasa mlipo mtakiwa mvue nguo zenu nyote, zote mzivue. Alafu akaenda chukua jipande la fenesi bichi tena. Fenesi bichi. Wewe uko uchi afu mbwa kalia fenesi. Hakika kabisa huyo ni mtu alikuwa kwenye siasa huyo. Sasa anawazungumzia wanasiasa wenzake. Mtu akakalishwa kwenye fenesi bwana. Uchi. Sasa baadaye yule mganga aulizwa kule kuna jungu la tokota wale madawa gani sijui huko. Baadaye akamfuata, sasa bwana mzee, kwani ilikuwa hakuna kigoda cha kukalia mpaka umkalishe mheshimiwa kwenye fenesi? Anasema hawajua kwenye vyeo vyao huko wanajidai sana wao. Wacha mimi nimkomeshe. Haina uhusiano wote, lakini atakukomeshwa tu kwa sababu ushajua kwamba hana namna, lazima aje. Wakishakaa huko maofisini na matai yao na viyoyozi wanadharau sana. Sasa wamekuja huko kwetu, sisi lazima tuwaonyeshe kidogo. Ndio hiyo maisha tandhanka. Fahuwa fi dunyahu fi hammin, yuko katika huzni katika dunia yake, wa qalaqi nafsin, na yuko katika qalaq ya nafsi na jekijeki la nafsi. Laysa lahu aqidatun sahiha wala amalun salih, hana yeye itikadi iliyo sahihi wala amalun salih. Ulaika kal an'am, hao ni kama wanyama. Bal hum adall, Allah asema hivyo bali wao wamepotea zaidi. Ulaika humul ghafilun, hao ndio wenye kughafilika hasa. Aya 179 ya suratul A'raf.